Changamoto zilizopo, faida na maoni gani kuhusu mradi?
Jina naitwa Anthony Joseph Masimba. Mojawapo ya mradi kusaidia vijana wanapata ajira. Mwenyewe ni kijana ambaye nimepata ajira. Inapunguza unemployed personnel in the street. Kwenye swala la lugha, sio wenyewe tu peke yao na changamoto, hata sisi wenyewe kuna Tanzania wengine ambao hawajui lugha nyingine yote, wanajua Kiswahili. Kwa hiyo kuna kampuni kama kampuni hili ni nini, mradi huu ni mkubwa sana, kwa hiyo wameajiri pia, kuna kitengo cha translator. Kazi yao ni kuunganisha jamii moja na jamii nyingine. Kuna wengine wana translate Kiswahili kwenda Kichina, Kiswahili kwenda Kiingereza, Kiingereza kuja Kiswahili na lugha pia za mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kuna matranslator pia wanatusaidia.
Kwa hiyo kama unakuwa una shida, una changamoto, unaenda kumfuata translator ili aende akakuelekea mambo sawa.
Ndio.
Unafanya kazi kampuni ya CPP.
Ndio.
Ila wengine sasa hawezi kuelewa CPP maana yake nini, utunyoshee kidogo watu waelewe CPP inamaanisha nini.
CPP ni kampuni ambayo na kirefu chake ni China Petroleum Pipeline. China kama kawaida petroleum, hivyo pipeline ni bomba la nini? Kirefu chake ni China Petroleum Pipeline, la Kiswahili chake ni China.
Mradi wa bomba la mafuta kwa lugha nyepesi tukisimplify. Sasa inaanzia wapi mpaka wapi na kitu kama hicho?
Ni sawa. Inaanzia Uganda na inaishia Tanga Chongoleani. Ndio. Kwanza swala la chakula ni pana sana, kwa sababu kila mtu ana, huwezi kumridhisha kila mtu. Kuna mwingine anapenda labda leo ale kitu fulani kuku, kuna mwingine anataka kula nyama, kuna mwingine anataka kula. Kwa hiyo ili tuwe kwenye level moja lazima tuangalie chakula cha aina fulani, lakini huwezi kuwaridhisha wote. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo, kwamba mtu mwingine fulani anapenda labda kula kila siku kuku, analetewa nyama. Kuna mwingine anapenda kula kila siku labda ubwabwa, analetewa ugali. Kwa hiyo hizo ni changamoto zipo, ila tunalifikisha sehemu husika watalisolve.
Na kwenye chakula kuna ratiba ya chakula, labda leo tunakula hichi au ni kile kile kinakuwa kinajirudia cha aina moja?
Hapana, ratiba ya chakula ipo sahihi, na changamoto huwa zinatokea kidogo kwa mwandaji wa chakula. Leo anaweza kusema labda chipsi akaleta ubwabwa, labda leo akasema chipsi akaleta pilau. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo pia, kwa sababu pia naye lazima atafute vitu vya kupika na muda pia. Kwa hiyo huwa changamoto kama hizo zinajitokeza, lakini suni wanasema kwamba kuna mtu mpya ataletwa hapa kwa ajili ya kupika, kwa hiyo mambo yote yatakaa vizuri.
Naam, barabara kabisa wapenzi watazamaji, nilikopo hapa MCPY 10 sehemu ya Igunga, nimefanya mahojiano na kiongozi Mr. QC Quality Control Bwana Anton kuhusu changamoto na nini kidogo ufahamu kuhusu mradi. Basi nashukuru sana, until next time, ciao.